Majina naitwa Medi Amos Nziku na nimeitengeneza hii mashine ya kufyatulia tofali hizi za kawaida za kuchoma. Ina kwa siku ina uwezo wa kufyatua tofali mpaka 10,000. Changamoto iliyopo mpaka nikabuni hii mashine, niliangalia kwenye YouTube waliotengeneza wenzetu Ulaya. Nilifungua simu, nilivyoiona kwenye simu nikai-download, nikaanza kuiunda. Hapa nimeiunda nusu, bado mashine yenyewe. Na tumeshaifanyia on test pale Mbeya, imeshatoa tofali vizuri kabisa.
Kwa siku inaweza ikafyatua tofali ngapi?
Kwa siku hizi mpaka zilizokuwa tumefyatua pale Mbeya, ilifyatua tofali kwa siku ilikuwa inafyatua tofali 4500.
Na zinakuwa hazina shida yoyote, hazikatiki, hazifanye,
Hazina shida yoyote na hazikatiki.
lakini zitahitaji kuchomwa.
Lazima zichome. Hizi lete muonekano wa nyumba mzuri. Na hii tofali ukishaitoa kwenye ya mashine, huruhusiwi kupiga lipo. Kwa sababu hii tofali hata kinani inaweza kujenga mpaka kwenye magorofa Dar es Salaam huko wapi, ndio tofali bora. Inaweza kutengeneza muonekano wa nyumba yako ikaonekana vizuri. Hapo ilipo inatumia umeme, tumia mota. Hapa tumetengeneza humu ndani mna gearbox. Hapa pana gearbox. Ndio. Na hapa ilipo, hapa inasafirisha udongo kutoka kule kuleta udongo hapa. Hapa kutoka hapa, hapa panakuwepo na kunyunyizia maji kidogo. Hatujatoboa matundu hapa. Sawa? Hapa ndio tunatoka tofali lenyewe.
Na hii ni mashine ya kwanza kuiunda.
Ndio mashine ya kwanza kuiunda.
Okay.
Ndio.
Na muda gani tangu ulivyopata wazo la kubuni mashine hii?
Mashine hii nimeanza kubuni toka nimeanza kuitengeneza, nilitengeneza miezi 7.
Na majaribio imefanya kwenye sehemu moja tu.
Nimefanya sehemu moja tu.
Kwa hiyo ni lazima sehemu hiyo iwe na umeme ndio inaweza kufanya kazi.
Tunaweza kutumia injini ya meki. Ndio.
Okay.
Ndio.
Unafikiria labda hapo baadaye uje kutengeneza mashine kama hizi za kuziuza au ni kwa ajili ya matumizi yako tu?
Ni kwa ajili ya matumizi yangu tu.
Vipi ikitokea labda zikaanza kupendwa sokoni, utakuwa unaunda?
Naunda vizuri tu. Naunda. Kama hivi nimeshaunda spindo ile pale kwa ajili ya useremala. Nayo iko sokoni naiuza, mashine ya kutoboa.
Unadhani sekta hii ya ufyatuaji tofali inaweza kutoa ajira pia kama kutakuwa na mashine na uwezeshaji?
Inatoa ajira nzuri tu. Kwa sababu tofali yenyewe inatoka inakuwa ya kisasa. Mtu mfyetuaji wa tofali hawezi kawa anakanda udongo yeye mwenyewe na kuweka kwenye kombola nini. Hapa inakuwa inatoka tofali ya kisasa. Anabeba hapa na kwenda kuianika basi.
Nahitaji watu wangapi kwa mashine hii moja?
Hii mashine nikiiwasha kwa siku nitakuwa tusiwe pungufu ya watu 10.
Okay. Na kama itahitajika kuuzwa, unafikiri walau iwe ni shilingi ngapi?
Hii mashine ikihitajika kuuza isiwe chini ya milioni 15.
Kutokana na material ambazo zimetumika.
Yaani haya material unavyoyaona hapa yote ni kuokoteza. Hapa hatujatengeneza, hapa tumeweka kwanza rafu. Kwa sababu material fedha hatuna ya kununulia material ambayo yanaweza kaleta maana.
Unaonekana una vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya na umeniambia kwamba changamoto ni fedha. Unawaambia nini SIDO na taasisi za kifedha, mabenki?
Mimi naomba waniamini, wanipe mkopo, waangalie kazi yangu, kama serikali iangalie kazi yangu nitakayoifanya, kama inaweza kaleta changamoto kwa vijana wazururaji
Okay.
na ikaleta maana kwa jamii.
Okay.
Ndio.
Haya.
Hapo baadaye nafikiria hapo baadaye, kwa sababu nafanya ubunifu wa kama huku unavyoona.
Bado hujaiuza hata hii.
Naam.
Hii bado hujaiuza.
Hii sijaiuza bado.
Hii inategemea hizi zote ninazokuonyesha, nategemea nifanyie kazi kwanza mimi mwenyewe, niangalie, je, na uwezo wa kutengeneza kitu kikaenda kwa mteja na kikafanya kazi vizuri.
Okay. Kwa hiyo utatest wewe mwenyewe baadaye utauza.
Na test kwanza, natengeneza workshop ya kwangu mwenyewe na itest kwanza mwenyewe, ndipo nitengeneze za kuuza sasa.
Na kilio kikubwa ndio hivyo, changamoto kinachokuchelewesha ni uchumi.
Uchumi ndio unanichelewesha. Mimi hapa ni mtaalamu wa kutengeneza mashine za kulanda mbao. Mashine za kulanda mbao ni mtaalamu.
Umesomea au ni ya kuzaliwa?
Ni ya kuzaliwa nayo, ni ubunifu tu. Sijasoma mahali popote.
Na hizo kazi bado unazifanya mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi bado nazifanya.
Kwa kuwa Tanzania ni Tanzania ambayo imejipambana kwa ya viwanda, kwa nini usingewekeza nguvu kubwa huko kwenye kutengeneza mashine, hasa tukizingatia viwanda viko ni vingi, hasa vya kuchakata mazao ya misitu?
Ndio. Uwezo huo ninao, nina uwezo mkubwa sana wa kuanzisha kuchakata nani kutengeneza mashine. Isipokuwa sasa nguvu sina.
Nguvu ya fedha.
Nguvu ya fedha sina.
Aha.
Ndio.
Na hapa unatumia umeme labda unahitaji nini na nini kwa ajili ya kuongezea support ya kazi yako?
Hapa ni ili kuongeza support ya kazi yangu nahitaji mashine. Kwa mfano mashine za kukata mabati, za kunyonga mabati, ili kuendesha mambo ya kiufundi zaidi.
Tumeona serikali imekuwa ikitoa fursa kwa baadhi ya Watanzania ambao wabunifu kwenda kujifunza kwenye nchi zilizoendelea.
Ndio.
Umeshakutana na hiyo fursa, na ukikutana nao vipi, utakuwa tayari?
Nikikutana nayo niko tayari, hata sasa hivi niko tayari. Niko tayari.
Umetembelea viwanda vingapi labda kwa ajili ya kujifunza hapa nchini?
Kwa nchi hii nimetembelea, kwa mfano kiwanda kiko Arusha, Iringa pale Sido, Mbeya Sido, Songea pale Sido. Kote huko nimetembelea. Lakini kote ninakotembelea, yani kwa mimi kwa ufundi nilionao, nina uwezo wa kuwa zaidi ya pale walipo wao.
Umeshawahi kualikwa labda kwenye maonyesho ukaonyesha bidhaa zako?
Nishawahi enda Mbeya pale Nane Nane, na bidhaa zangu mara nyingi alikuwa na kipindi wakati Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Sikuwa na ngao kabisa ninayo. Kushinda kwenye maonyesho Mbeya pale Nane Nane.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka nimesahau kidogo. Lakini nikiangalia kwenye karatasi yale wakati tuko kwenye maonyesho, naweza nikakumbuka mpaka ilikuwa mwaka gani.
Unafikiri ukiwezeshwa utasaidia vipi Watanzania hususan kwenye ajira?
Yaani nikiwezeshwa, mimi napenda vijana wazururaji wale wanaozurura mitaani ambao wamesoma ajira hamna. Mimi hao ndio nataka niwabebe mimi ili wapate ajira.
Okay, kwenye uwekezaji wa kuchakata mazao ya misitu umewahi kufikiria, au kwenye kilimo na kwenye shughuli nyingine umefikiria kuwekeza kwenye huko pia?
Sijawahi fikiria kwenye kuchakata misitu na mambo ya kilimo, sijawahi fikiria. Mimi nimebase sana kwenye ufundi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mtu anayekutazama sasa hivi labda anaweza kukutafuta kwa mawasiliano gani?
Anaweza kanitafuta kwenye namba ya 0757 65 89 97.
Mawasiliano mengine labda?
Ndio namba yangu ya simu nilionayo hiyo tu.
Okay, na unapatikana wapi?
Napatikana hapa Kidegembasi, panaitwa Kilimadweta.
Pana umbali gani labda kutoka barabarani au kama anatokea Iringa anatokea?
Hapana umbali wowote, yani akifika hapa, yani akisema nashuka kwenye kiwanda cha ubunifu wa majiko, wanamshusha, hakuna wenye mabasi, hakuna asiye pajua.
Na utengenezaji huu ni wa msimu, labda kuna msimu fulani unakuwa utengenezi?
Hamna, ni 24 hours.
Aha.
Ndio.
Na mnafanya pia na usiku na mchana?
Tunafanya.
Okay.
Tunafanya.
Haya, sawa. Asante.
Asante.